Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tuliohudhuria kwa taufiki ya Mungu katika jambo hili la kheri, niwape bishara kwamba pamoja na mchele utakaotoka hapa na hizo rangi nyekundu tutakazopewa hapa, lakini niwahakikishie kwamba na akhera yetu tumeitengeneza hapa. Semeni inshallah. Maanake sisi kikubwa tunacholenga siku zote, pamoja na mambo haya tunayofanya, lakini tunatengeneza akhera zetu. Kwa maneno ya wakubwa ni kwamba hatuondoki hivi hivi, tutaondoka hapa pia na kifuko cha akhera. Ni kweli jambo letu lilikuwa saa 7 liishe, lakini siku zote al-abdu fi tafkiri warabu fi tadbiri. Tumeongeza saa nzima, lakini saa nzima ile ni bonus yetu pia, Mwenyezi Mungu atakwenda kutulipa. Sasa hivi tunakwenda kusikiliza maneno kutoka kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Hamid bin Masudi wa Jongo, kwa vyeo vyake vyote, hata kile kikubwa cha msikiti wa Manyema ambao wanamtiatia tabu kidogo, lakini mimi nimekaa nyuma yake kuhakikisha abaki. Tuseme ni inshallah. Wala usio na wasiwasi, utabaki, kwa sababu mmoja katika wajumbe wako ni mtu wangu, namwambia ambia maneno. Napenda niwaambie neno moja kabla sijakusimamisha. Ndugu zangu, ukisikia mtu amefanikiwa, moja katika hatua alizopita ni kujaribu. Twendeni tukajaribu. Semeni inshallah. Kwenye kujaribu kuna mambo mengi mtayapata huko, lakini kubwa ni kukatishwa tamaa. Kukatishwa, nyie msirudi nyuma. Ukikatishwa tamaa, chukua kama ni sehemu ya kuongezewa nguvu. Mara nyingi mimi napenda kujitolea tolea mifano mimi, japokuwa wengi watu hawapendi, lakini nikijitolea mifano mimi, maana nazungumza kitu cha hakika upande wangu zaidi kuliko chako wewe. Sawa sawa. Maana naona baadhi mbona anapenda, nikijieleza mimi najielezea kwa maana ya kutoa sadaka umri wangu ili watu nao wasome kitu hicho. Imamu wa msikiti wa Kichangani mimi pale kwa miaka mingi sana. Huu ni mwaka 35. Sheikh Jongo, mimi niko pale, nadhani umenishinda kidogo tu pale Manyema. Umenishinda miaka miwili eh? Ni miaka 35 niko pale, wewe una miaka 37. Na huwa 8 unakwenda. Ndio, na wewe unakwenda 8. Na mimi nakwenda wa 36. Tuseme ni inshallah. Napenda kuyasema kwa sababu vijana wenzangu wengi. Wengi nikisema hivi chukueni mfano. Anakuja shekhe kumalizia. Lakini napenda kusema madarueshi wenzangu msiogope. Nilianza pale kuswalisha msikiti mdogo sana, tena wa mabati. Sheikh Mazingi anatoka naye mbali anakumbuka. Wakati mambo yanakwenda ilifika pahala sasa, na ukaja huu mkubwa, na umri wangu ule ulikuwa mdogo na mwili ulikuwa mdogo, naonekana macho tu, sababu nabaki macho makubwa tangu zamani. Watu walisema sasa msikiti mkubwa huyu hauwezi. Wengine nafikiri wahi kusikia.
Lakini nipo mpaka leo na karibu miaka 35 ni umri wa mtu, anajukuu kwa wale watu kwetu Kisiju wanaoa mapema, si ndio? Nendeni mkajaribu changamoto hizi za kuambiwa mbona mbona, wewe usiogope, wewe nenda tu, sawa sawa. Kisa kimoja, kwa sababu tumezungumzia mambo ya ubunifu, kwa nini tunalalamika, na ile mada ya mwanzo, zote zinalenga kutujenga. Twendeni tukachukue masomo haya. Kuna mtu anaitwa Ibn Sina, eh? Wazungu wanambadilisha, anamuita Apasina. Yule jamani Muislamu jamani, eh? Ni Ibn Sina. Ibnu, lakini kuna desturi kama alivyosema Sheikh Samir Dhulfikar, kuna kawaida ya kubadilisha hizi historia hizi. Majina yanabadilika. Unajua yule Zinedine Zidane, Zinedine yule ni Zainuddini Zaidani ndio jina lake, Zainuddini, lakini kwa sababu alikuwa anacheza mpira vile Zenadini, unaona kama jina la kizunguzungu hivi. Ni Zainuddini. Unaona hiyo idhafa, eh? Zainuddini Zaidani. Sasa yule Ibn Apasina ndio Ibn Sina. Kisa hichi chukua cha kujaribu. Siku moja pamoja na kuwa yeye alikuwa ni mtafiti mkubwa katika mambo ya tibi, dawa dawa na nini hizi, ndio alikuwa hivyo. Lakini siku moja karudi kutoka huko anapofanya tafiti zake, kaja nyumbani, njaa inamuuma, anataka kupika vya kupika, hana moto. Chukueni hichi kisa. Jirani yake kulikuwa na mtu anaoka mikate, ana tanuri lile la kizamani. Yule bwana hakuwepo, akaenda mpaka pale kwenye tobo la tanuri la mikate, moto anauona, anataka kuchukua, lakini cha kuchukulia moto hana. Sijui inaeleweka, eh? Katafuta hakupata, mpaka mwenye mikate yake kaja. Bwana mkubwa vipi? Akasema wallahi nimetaka kuja kuchukua moto hapa na sikukusubiri uwepo, kwa sababu ana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annasu shurakau fi thalatha, watu ni wenye kushirikiana katika mambo. Miongoni mwa mambo hayo moto. Ukiuona moto usimngojee mwenyewe, chukua. Mwenye moto yuko wapi? Kuchukua moto nyumbani kwa watu, chukua. Unaona tatu wa sigara anagongeana ile, chukua moto. Sasa nimeshindwa lakini kuchukua huu moto, kisa kilichokufanya usiuchukue? Anasema sikuwa na kibanzi cha kuchukulia huu moto. Akaambia taib, unataka kuupeleka wapi? Si hapa nyumbani kwako? Sanaam. Haya, weka viganja vyako vya mkono hivi, weka hivi. Akaambia oho, mambo ya kuunguzana haya. Ambia sikuunguzi, weka. Akaweka Ibn Sina viganja vyake. Kisha yule mtu mwenye moto wake akachukua mchanga mwingi akauweka juu ya viganja vya Ibn Sina. Kisha yeye mwenyewe kwa haraka haraka akatia mkono kwenye tundu la tanuri, akachukua jinga la moto akaweka katika viganja vya Ibn Sina, akamwambia nenda kapike. Sijui imeeleweka? Imeeleweka hichi kisa, eh? Ibn Sina akachukua kisa hichi kakiweka katika kitabu chake kinachoitwa Qanun, katika taratibu ya vitabu alivyovitaja Sheikh Samir, kama hiyo Muqaddima Ibn Khaldun, na kuna Kanuni ya Ibn Sina. Akaandika maneno maarufu sana, man yuakhidhna bima nasina falyanzur qanuna libni Sina. Mtu anayelalamika lalamika na kutulaumu kwa yale tuliosahau tukaacha nafasi yetu, basi naende akasome kanuni ya Ibn Sina. Karibu mgeni rasmi.
Hello, hello.
Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro.
Hello, hello.
Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali.
Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.